Tunaishukuru serikali kwa kutuletea mradi wa umwagiliaji. Kwa kweli mradi wa umwagiliaji ni mzuri na mafanikio ni yapo kama maji mengi. Mafanikio ni mazuri. Tumelima miaka miwili zilizopita tulikuwa tumepata mafanikio mazuri, lakini mwaka huu kutokana na mvua chache hatujapata tulivyokuwa tunahitaji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namshukuru kwa kuniletea mradi wa umwagiliaji Itagata, kwa sababu unanipa manufaa, nasomesha na ninapata chakula cha kujikimu mimi na familia yangu.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Musa. Nataka nichukue nafasi kumshukuru mkuu wa mkoa kututembelea ili aweze kujua shida zetu na changamoto ambazo tunazo sisi. Kama nilivyosema kule kwenye eneo la skimu, kweli watu wanafanya juhudi, lakini kuna wengine vijana, wengine ni wamama ambao hawana uwezo wa kufanya kazi kama inavyotakiwa, kwa sababu changamoto za umwagiliaji inakuwa bado hazijakaa sawa sawa, miundombinu kama mavisugu na nini. Kweli wachache wanafanya, wengine wanajitahidi, lakini kimsingi tunataka kushukuru tu kwa Mwenyezi Mungu na kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea mradi kama huu, ila tunaomba atuweze kutusaidia zile changamoto ambazo tunazozisema ili urahisi.
Kipekee tu nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kututembelea na pia kuweza kutupa hamasa zaidi na zaidi. Kiukweli kwamba mashamba tunayo, lakini tunafanya uzembe wa hali ya juu, lakini tutaendelea kujitahidi na sisi pia tutaendelea. Changamoto zilizokuwepo ndogo ndogo, kwa kupitia mkuu wa mkoa anaweza akayamaliza mambo yetu na tutaendelea kulia kwa pamoja.
Mradi huu umeninufaisha kwa kiasi kikubwa. Mwaka juzi nimelima na mwaka jana nimelima, mpaka sasa nimenunua ng'ombe 7 kupitia mradi huu. Lakini pia vile vile ninazo tofali ambazo nimeziandaa za kuchoma na maandalizi pia ya kujenga nyumba ya kisasa. Kwa hivyo kifupi ni kwamba mradi huu umeninufaisha kwa kiasi kikubwa. Na hasa kama hivi ambavyo mnaona niko kwenye mavuno, naendelea kuvuna. Mwenyezi Mungu akijalia, hapo nitakapovuna haya mavuno yangu, huenda kuna chochote pia nitafanya kupitia mazao haya ambayo navuna sasa hivi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha katika kijiji cha Itagata kwa ajili ya huu mradi ambao kiukweli kwa sasa unatusaidia sana.
Umeelewana jamani? Nataka tuitendee haki ile skimu. Niwaambieni wanachama wote mjiandae na wananchi wote, mtaenda kaya kwa kaya, lazima kila kaya mkate bima ya afya. CHF shilingi 30,000. Mjiandae. Ukiugua so lazima uwe na pesa, ndio maana ya bima. Na bima mkikata wengi, madawa yatakuwa mengi. Na hii ndio namna bora ya kumsaidia Rais Samia. Rais katujengea zahanati, kajenga vituo vya afya, ametujengea skimu, anatujengea mashule, anatujengea barabara, ametuletea umeme. Hata hili litushinde? Naomba lazima tulifanye. Tarehe 23 ni sensa ya makazi na watu. Naomba kila kaya muwepo nyumbani tuweze kuandikishwa. Maana ya sensa ni kutaka tujue watu wameongezeka kiasi gani ili tuweze kuwaletea huduma za kiasi gani. Lakini pia lazima tujifunze, ndio maana nasema lazima tulime kwa bidii ili tuwe na chakula cha kubaki nyumbani na chakula cha kuuza. Sababu ya kuwaletea ile skimu ni ili mlime mwaka mzima.